Aingia Lubembe, si Mkongo, na wanajua unabii wa Kongo. Hii yote nyiko inatutukia ni unabii wa
Respect, respect, respect.
Anakuja tena anaanza kupiga wale wamama wenye walimchagua, aliko naye agaba na mbingu umunsi kutukwengirayo halikiye halikuwa gayumva higuru ya iligambo abantu jene batankutola ngwe pasta mugabane wakola na hamwitu sesizi unatoriketa kula muyuga bashinja haliko wanga bone mbele ya Mungu. Amen, amen.
Amina.
Sasa tukaona ile shell ndi ya binadamu na kufuata maandiko, tunaangalia kaizi, tunaona, tunasema tunaona mbingu, lakini ni wapi sasa? Amen. Walimu wa Biblia wao wanasema simu kinyangula mgulu tu hivi, mgulu haiko tena kudunia, iko mbingu. Sasa mbingu ni wapi? Amen. Kuna kitu kingine nitaongeza hapa. Tunakuwa tunaomba roho, roho, na waimbaji tukisha kufika siku ya Pentekoste wanasema roho ushuke utujaze. Mafasiri roho angalia tashuka. Eh? Lakini kufuatana na nyimbo za wenzetu ashuke atujaze. Na kama jambo ya mgawa na mwenyewe aliimba seme, alisema seme kilumula, lakini tufuatuka kisilimba. Lakini kimula kisha ukiona vile unaona watu wanaanza kulewa, eske pale roho anashuka wala anafanya nini? Hana yaani roho alishukaka zamani. Na kama hauna roho wa Mungu, yaani kama hauna roho, yaani uko nafasi yako, kwa nafasi nyingine. Evangelist, tusomee haraka haraka, hatutakawia mwa maneno. Ni maneno ambayo tunajua. Kama hauna roho utakuwa yako nafasi, maana hauwezi jua siri. Siri ya ufalme wa mbinguni inafichwa kwako na haiwezi kujulikana. Angalia Rome 8:14. Siri ya ufalme wa mbinguni hautaijua, maana hauna roho. Lakini wale wote walioamini Kristo kama ni mwana wa Mungu na ni Bwana na Mwokozi wao, tayari wamekuwa na roho wa Mungu. Haleluya. Watu wengine wanakuja tuwaombee tena roho. Kama hujapokea roho, na wanaume wako na roho watakuambukiza. Lakini roho haiko leo tena, ndo atashuka kwa hiyo kanisa yote. Tumesoma
Tunasoma Warumi 8:14. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu,
Wote wanaongozwa na Roho wa Mungu
hao ndio wana wa Mungu.
wanakuwa wana wa Mungu. Wale ndio wana wa Mungu. Cha ajabu, na wale wanajua siri za ufalme. Cha ajabu, tuko tunatarajia, tuko tunatazama ya kwamba kanisa la vijana, mnifuate mzuri, pale kwenye kunatoka watu wengi, eti wale watakwenda ndio wale wako mstari wa kwenda mbinguni. Ni kweli hili? Kwanza mimi nasisikia kihamu, sisikia kihamu. Ukiniambia aseme nitaenda kusali mwa ile makanisa, ndio nitaenda, lakini sisikiaki hamu, kwa sababu ndani mule kuko watu wengine Bandanya huo mstari wa 15. Bandanya tu. Bale mule muko watu wengine hawajui na jinsi Roho aliendaka na habajuwaki Yesu atakuyaka lini. Ile yote ulikuwa unatuambia hapa, asema alikuwa anamfuata, habana ile. Wanakaa tu wanasikia muziki, mtoa sadaka, wanabeba, wanaenda kutoa na wanatoka. Nani mwenyewe atafanya hiki nitatoa mfuko ile tu, wanaishia pale. Lakini kujua kama siri za ufalme zingali iko rara kwa ile makanisa makubwa makubwa. Soma.
Tunasoma ile 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa.
Haiko roho wa utumwa. Sasa uamsho utakuwa hapa, na huo ndio utasafisha kanisa hapa mjini Kongo. Hata tukufe, hata tuuawe, lakini itakuwa hapa. Sababu nabii alisema Misri na katikati ya Misri, kiti Misri di Afrique, na au milieu de l'Afrique c'est où? Hein? RDC. C'est ça la prophétie. Unafaa kufuata ile. Isaya anasema katika Misri, ako anasema ile siku ya uamsho wa kusafisha kanisa, anasema katika Misri na au milieu de l'Egypte. Na hapa utaona RDC. Bwana asifiwe sana. Ndio maana unaona hii watu wako nasema kama Mungu atuijaji bali ni sharti hatua yake itimiliki. Lakini kitu nitakwambia leo, kuishi yako, kuishi kwangu ni siri ya Mungu. Nikiwaambia hali ya afya yangu, mwenye kunipenda wanaweza kuwa wanaanza lia Mungu kabisa. Lakini mnaniona natembea, nikisha lamuka nakuwa na mimi mwanaume, lakini kuko wakati mwenzangu mwenyewe tunakuwa naye ako na magumu. Nasikia sawa, sitalamuka. Amen. Mchungaji ndio niko naambia ashakuwa mwanaume hata lini. Jamani, hii miguu hii inatesa. Mimi naenda madrasa kasi wewe kwanza kupimisha. Naenda kupimisha. Kuzaliwa tena anasema mlipewa kujua siri ambayo wengine hawakujua. Mama mpendwa, baba uliye hapa, mtumishi, kama uliamini, ulipewa kujua siri ya ufalme ambayo wengine hawakuipewa. Amen, amen. Wale watu hawakuipewa ndio wale tuko tunaingia nao wote na tunatoka, hajua hata kitu kimoja cha kwenda mbinguni. Ya tatu ni Luka 8 verse ya 10. Nayo anasema seme nyinyi mumepewa siri za ufalme wa Mungu, lakini wengine ni kwa mfano, walizipewa kwa mfano. Wale watu wanaingia kwa kanisa, kumbe angali mzinifu, angali msherati, angali mchoyo, angali mtu wa marenyo marenyo kwa ajili ya mtu mwenzake. Anaweza kuwa hata representative. Mungu haimaanishi kama anajua siri. Unafika nyumbani kwake, yeye na bibi yake, hadi zake, hata awe representative, awe nani, awe reverend, awe bishop, hayajua siri za ufalme wa mbinguni. Siri ya Yesu akaifunua akasema, sema yule atakaye taka kunifuata, yule atakaye kunifuata aseme ajikane mwenyewe na kamate nini? Kamate msalaba wake ajitwike ye mwenyewe, kama vile nilitembea nao Golgotha Naye aubebe na ufikishe naye Getsemane. Ule ndo anastahili, anajua ile siri. Amen. Kijana mwingine akamuuliza kwa Yesu, sema Yesu akamwambia, ule kijana akamwambia, Bwana, mimi nifanye nini niingie katika ufalme wa mbinguni? Kwa natafuta ajue siri. Yesu akamwambia, sasa unajua amri? Siye mtamu. Yesu karanga mala kabisa. Kwanza ya kwanza ile siri, mimi ni Bwana Mungu wako, nini na nini, usifanye hizo usiabudu sanamu na vingine, heshimu mama yako na mama, au usizini, usiue, mpaka kumwisho. Ninazijua Bwana. Yesu anamwangalia kwa sababu alikuwa Mungu. Ajue siri huyu. Amen. Huko kitu alimwambia tunakisema kama. Sasa wewe sawa, mimi nakubali unazijua, lakini kamata mali yako upatie maskini. Kuku. Nini ya nini yazima awakani nanga yuku koke kukanyiri siri ya mbinguni ikamponyoka. Na hivi ndivyo tulivyo hapa makanisani, hata tuko watu wengi tukifanya mikutano hapa Muvira, unaona anguma unakosa kwenye utasimama, na huko wenyewe wanatoka bila kuona mahubiri, hata wanafanya mapotu. Lakini papa, siri ya ufalme iko nguvu. Tuko tunafanya ile mikutano, lakini kile kitu cha kwenda kufunga kanisa na makufuri kilitoka wapi sasa? Unajua kama wale watu wanajua siri. Sita bachamba, lakini wewe peke mnaona. Eske mtu ana mkutano ya vile tutaenda mbinguni, watu wanaruka. Asubuhi aseme mimi nafunga hii kanisa. Analeta watu wa parke. Ule mtu anajua siri ya ufalme. Sio mnadanganyika, mkomae. Tukomae. Wamama tukomae. Kwani kwa kunafanyika vile vitu? Wanakuambia hapa kwa kisima cha maombi. Ukuje mama wanakuwa na mtoto wa mai anaenda kwa maombi. Si uende kwa Pastor Felix akuombee na kwa imani yako utapona. Ende kwa Mama Rene, mwambie mama, mimi nakuja nikema sikukuu vitu vingine. Maana akisonga hauna haja na ile ugali. Na mimi nakuya uniombee tu, niko na shida hapa. Niko na mimba. Ukimwombea hapana kumwogopa. Unaomba atapona. Hapana vile vya kwenda sehemu mpaka matoto. Mai ya mwende kuleta mai ya kule, mtakosa siri kujua siri za ufalme. Unajua mwenyewe aliona, lakini niko vinarudia tena tuwaambie. Maana wangali wanaenda kushota mai, utume wa peshere wa kuletea ile ya katikati, utume wa kwenda kula kuletea ile ya kuma ya moto. Net haiko roho. Leta mafuta ya tajiri malaika. Ndio vile mtakuwa mnaombea watu. Leta mafuta ya tajiri hapa. Leta kilo ya sukari. Wandugu, tutakosa siri ya ufalme. Omba tu. Na kama unaogopa, unisikize mtu anasema, unisikize mtu anasema tu. Ukimwona kama unaogopa, unaanza, Wafaransa wanasema kuevoke. Unaanza kuita Mungu wa Yotamu, kwa sababu wewe si unaogopa, hauna Mungu wako. Mungu wa Yotamu, gusa huyu mama. Mungu wa Mpima, umuguse baba, baba, na vile mnaliaka baba, umuguse apone. Mungu, Mungu, Mungu wa Emanueli, vile ndio mnasema Mungu wa malipo. Angalia Mungu wa Gileadi, umchuze huyu mama. Mimi ninajua ya kwamba Mungu anaweza kutenda, lakini usimpatie maji.
Usimtume maji, usimtume mafuta. Haleluya. Tunafundisha watu siri ya ufalme. Na vile vile nasema vile, ulishaka msema mara nyingi, lakini vile nasema vile vile kola mwigambo kule wadete mwehe gali mukiza mwaye mutamba gali mukiza mutuli mugenda kwanza munatahuliri sawa mhembe hembe hapana. 25 26 inazungumzia siri iliyofichwa, ilifichuliwa kwa njia ya Injili. Siri iliyofichwa ikafichuliwa kwa njia ya uhubiri wala habari njema. Mungu akubariki, ujue kuandaa kujua siri ya ufalme wa mbinguni. Kama hujajua siri ya ufalme wa mbinguni, utapata shida, utapata magumu. Mtu kama hajui siri ya ufalme wa mbinguni, ndio ule ako mkanisa leo na kesho yake unasikia wanaanza kutukanana mkartie, na kesho yake wanavaliana mapantalo na bwana yake, wanavaliana mapantalo na demai na jirani, na kila siku wako nasema muache huyu mama iko mwizi. Amen. Nilikutana grupe moja inasema kama ni ya kutunza wazee, ni association 500, lakini mu maisha yake tu siku moja ndo alisimama hapa akasema asio nanje jimimana ndatanze kimasa. Wakati ba shemasi walienda kuangalia ile kimasa, kimasa nini na kamasa kangali ka hivi, kangali kanatoka tu maziwa, lakini mia ngapi? 500 ndio iko pale. Sasa tulipokwenda kunjili kule, ule bwana akazimia. Tuko tunaomba, wakati alizimia akarudia. Nini asema ate niwaambie kule kwenye nilienda walinionyesha huku kwenye nilitoka ng'ombe zinayala mbogani. Bila haiko historia niliviona mimi. Bo. Sasa baka kwa kuniambia sasa kuya kuangalia hapa vingine. Tukaona kaenda kamlima kamoya kuko kimoya tu fizi ngumu, lakini takiriko kuilifizi si sadaka ilibarikiwa. Akaona ni ya kabambi iko kumlima. Ndio sasa juru kakoya seme vile vyote vitalungula, hii moya tu ndo itafika. Bandugu, kwenye sadaka zetu zinakuwa vile Yesu alisema mu Mathayo, hapo ndipo roho zetu zitaonekana milele. Kama hatuwezi kukosa kujua siri ya ufalme, pale ndo roho zetu zitatulia milele. Akaanza kuambia, sasa hivi mnaniona siyarudia, lakini nataka kuambia watoto, muwe mnatoa, muwe mnatoa. Sasa siri ya ufalme kuliko asema sema hivi mimi nakuya, mimi natoa ng'ombe 5, hakuna. Anasema sema watoto mwe mnakumbuka kutoa. Ndio maana kuingia katika ufalme wa mbinguni papa iko vigumu. Anaanza kuambia watoto, watoto wakitoa zitakuwa zako tena, zitaenda kwenye roho yako, itakuwa si ni roho za wale watoto. Basi akasema sema mnatoa, mnakumbuka kumtolea Mungu. Hapana, mimi nakwambia unatoa, unatolea Mungu ikiwa mili furaha yako, lakini kwenye sadaka zako zitakazokuwa milele. Mungu akubariki na Mungu abariki neno lake. Amen.
Amen.